Spotlight.
Mambo mzima.
Oh, good. Yeah,
Hi, how are you?
Hi. I'm good. And you?
You look beautiful.
Thank you.
Okay, so Ice Boy, naona ma ice ni mengi kama jina linavyotamkika bwana.
it's ice, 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 ice.
So tumeendaje hapo shingoni ndugu yangu?
Ah, siwezi kutaja bei, although ni gift kutoka kwa mpenzi wangu kutoka German. So it's ice, ice, ice all the time. Thank you, baby.
Okay, so bwana, tunachojua ni kwamba wasanii mkidate na wazungu ni either yeye ata move from there aje huku au wewe utaenda Germany. So tutegemee nini? Ice Boy unamvuta mama na uraia wa kwetu au unaenda zako Germany unatukimbia?
Ah, naipenda nchi yangu na napenda maisha ya Tanzania, napenda maisha ya Afrika na kuwa free naishi ninavyojisikia. Lakini though na appreciate kwa sababu kwa mfano kama girlfriend wangu amekuja huku. Kwa mfano kama sasa hivi ana miezi 6, 6 months. So it's good, yo, unaona? Na mimi nikipata nafasi kama Mungu akijalia, I'll go to German too and stay kidogo. But I like the way she's coming, the way she's living here. It's a blessing, it's more than love here.
So how did you guys met? Like mahusiano yakaanza na unyamwezi kama huu?
Amna, tulikutana tu kama wanavyokutana wengine huku baa au vichochoroni au wapi mashambani, hivyo hivyo, unajua eh? You found love in a hopeless place. So that's how we do.
Oh, so tunaita love at first sight.
Yeah.
Okay, so beautiful.
Thank you.
Okay, so I mean, how do you find it in Tanzania?
Oh, I love it here. Yeah.
Okay.
Yeah, it's so nice. That's why I'm always coming back.
Okay. So, I mean, you looking forward to move here like permanently to live with him?
I don't know yet. Like this time right now, it was the longest time that I stayed in Tanzania, like almost half year. So now I have to go back to finish my things in Germany. Then I will see. Maybe I will live here one day, maybe not. We will see.
Yeah, why not?
Anyway, sasa wabongo bwana, Ice Boy wakikuona na mzungu wanafikiria moja kwa moja mwanae tukafata maokoto na ishi nyingine kama hizo hapo. So kwa upande wako ipoje?
Ah, mi kwa upande wangu ni tofauti, sijaelewa watu wengine wanavyowaza. Mi ni mwanamuziki na kama unavyojua mi ni hustler, nafanya muziki, natafuta maisha, nafanya biashara, nafanya vitu kibao tofauti. So najikimu mwenyewe maisha yangu nikiwa nchini kwangu, umenielewa? Ah, inapokuja kwenye swala la mahusiano ni kitu kingine tofauti, ni private life. Sijawahi kuwa na mahusiano kwenye kamera na hii ni first time, umenielewa? Kwa sababu I respect it. Na sijawahi kuwaza kwamba kuna mahusiano ambayo mtu unafuata maokoto, kwa sababu wagi nakuwaga kama mimi na hela tunakula wote, kama demu wangu ana hela, hata demu mbongo mimi namfunzaga hivyo tu, bwana, if you have something let's do it. Na kama mimi ninacho let's do it, that's how we live.
Nakubali bwana, lakini wewe kufananisha na Tupac sasa unyamwezi fulani. Hebu tuambie so far, kwanza inakunufaishaga kiasi gani, lakini pia inakujaga na impact zipi like negatively?
No more. Kwa upande wangu ni blessing kubwa, na kwa sababu ni legend ujue, ni watu ambao wameanzisha rap. Ukizungumzia mziki wa rap basi tutawazungumzia Tupac, tutawazungumzia kina Dr. Dre, kina Snoop Dogg, na kufanana sana icon ambao tayari ishakuwa icon duniani. Ni easy pia mimi mwenyewe kwenda mbali, ni easy hata watu wengi wa mataifa kupenda, kwa sababu ilikuwa ni icon ya black people. So I'm black too. So once people they see him, when they see me, it's like easy to know like, oh, it's a blessing.
Sasa kuna msemo unatembea kwamba wazungu wanapenda sana vijana wanaosuka dread, so vijana mjini wanasuka sana dread. Hivi ni siri kweli kwamba dread na kusuka suka inaweza ikavutia hizi bebe za mambele?
I got to say, baby, they said like all white people, they love dreadlock, like they love Rastaman.
Dreadlocks. Not everyone.
Yeah, unaweza ukawa rasta moyoni, unajua urasta sio lazima uwe na dread. Na hisi wengi wanapenda dread kwa sababu ya rasta culture imehit worldwide, kwa sababu rasta they have peace. So wazungu wanapenda peace, wanapenda peace more than everything. Unajua eh? Kwa wana wish kwamba oh, Rastaman maybe they have peace. So peace inakuwa moyoni kwa mtu, sio nje, sio sura ya mtu au sio anavyoonekana.
Unakutana na rasta wahuni.
Yeah, wapo watu ambao hawana rasta lakini wana roho nzuri, lakini wapo wengine wana rasta bado wana roho mbaya. Yeah.
Anyway, zungumza na mashabiki zako Ice Boy.
Yes, I love all of them. Like nawapenda watu wanao support music, wanao support Bongo Flava, wanao support dancing. Like my girlfriend, she's a dancer, professional dancer. So napenda mashabiki na naomba muendelee kusupport. Nimetoa kazi mpya inaitwa Stay Away, nimemshirikisha Bruce Melody, Bruce Africa, lakini na kazi nyingi ambazo nimezitoa before, nimeshirikiana na wasanii wengine tofauti. Unaweza ukanifollow Instagram ICE BOY Africa Erisa. Yeah, you can see our thing, you can see our works, you can see everything that we do, yo. Keep on.
Spotlight.